130. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. One, two, three, start. Yesu kwetu ni rafiki. Wa tabia. Tukiomba kwa Baba, maombi asikia.
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua alisikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna, hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia. Atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata, je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, huwezi kuendelea, ujapo dharau, ujapo dharau, ujapo rushwa pia. Watu wakikudharau, wapendao dunia, wapendao dunia, hukuandama mikononi, dua atasikia.
Naomba tusimamishe hapo.
Bwana asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Tunyenyekee na tuombe. Tunaomba, watu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tukinyenyekea, tukitubu dhambi zetu na ambazo tumezitenda katika wiki mzima, ambazo tunajua ya kwamba tunakukosea kupitia kunena kwetu, kupitia kutenda kwetu na pia kufikira katika mafikira zetu. Lakini Mungu, tunakuja mbele zako tukiomba ili ukaweze kutusamehe dhambi zetu, ili tukaweze kutembea pamoja na wewe, maana unasema ya kwamba katika kitabu cha Amosi 3:3, wawili watatembea namna gani pasipo kuelewana? Basi kwa vile tunataka kuelewana na wewe, tunaomba ili ukaweze kututakasa, tukaweze kutembea pamoja na wewe. Basi mimi niko mbele yako, mbele ya kondoo wako. Bwana Mungu, naomba ili ukaweze kunipatia ile kitu umenipatia niweze kulisha watu wako. Maneno yangu yasitoke maneno katika kinywa changu, lakini maneno yatokao kwako ikaweze kutoka katika kinywa changu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Nawakaribisha mara ya pili katika ibada yetu ya leo. Andika topic yetu ya leo ni wito, God's call. Wewe ndio utajua vile utaandika God's call, yaani wito wa Mungu kwa watu wake. Wewe ndio utajua utaandika namna gani, ndiposa wakati unapo revise uweze kuelewa vizuri. Nataka tuanze na quotation moja hapa. Quotation moja hapa iko katika kitabu cha Testimonies for the Churches ama T33 268.2. We andika tu T33 268.2, tuanze nayo T33, ama wacha niandika hapa, andika tu T33 268.2. Wangapi wamefika? Ya blue. Hakuna mtu amefika? T 33 268.2. Hakuna mtu ameipata? Soma.
268.3 inasema there is no spiritual strength.
Dot 2 C3.
Dot 2.
Eh.
Nasema
Eh, sema.
Katika kitabu ni cha 2T but T33 268.2 inasema, "It is Satan's constant study to keep the minds of men occupied with those things which will prevent them from obtaining the knowledge of God."
Kuna mtu ako na translation? Translation? Ah, soma basi. Na ujaribu kutranslate kama inawezekana. Kama inawezekana unaweza translate. Soma, soma, soma. Niko na only 30 minutes. Anza kusoma. Hakuna mtu ako na translation? Translation? Haya, soma, soma hivyo.
Kitabu ni T33 268.2.
Yeah.
"It is Satan's constant study to keep the minds of men occupied with those things which will prevent them from obtaining the knowledge of God."
Hebu simama hapo kidogo. Yaani tunaambiwa ni kazi ya shetani kuweza kuweka akili za watu wa Mungu wasiweze kuzingatia mambo ya Mungu, bali waweze kuzingatia mambo ya
dunia.
Ya dunia. Endelea.
Inaendelea kusema, he seeks to keep them dwelling upon what will darken the understanding and discourage the soul. We are in the world of sin and corruption, surrounded by influences that tend to allure. Nisome katika lugha ya Kiswahili, niweze kufanyiwa translation.
Eh, sawa.
Utafiti wa mara kwa mara wa shetani wa kuweka mawazo ya wanaume wanaohusika na mambo hayo ambayo yatawazuia kupata ujuzi wa Mungu. Inaendelea kusema anatafuta kuwaweka wanaoishi juu ya kile kitakachochochea ufahamu na kukata tamaa nafsi. Inaendelea kusema Tuko katika ulimwengu wa dhambi na rushwa na kuwavutia wafuasi wa Kristo. Mwokozi alisema, kwa sababu uovu utaongezeka, upendo wa wengi watakuwa baridi. Wengi hutengeneza macho yao juu ya uovu mbaya.
Hata fikisha hapo. Nilikuwa nataka kusema nini? Wakati tunaoishi, wakati huo tunaoishi, tunajua na tunaelewa ya kwamba ni wakati mbaya ambapo shetani amejiinua ili aweze kuteka akili zetu mateka, tusiweze kujua tuko wakati gani. Ndiposa Yesu Kristo atakapotoka katika patakatifu patakatifu mno, tusiweze kuelewa tuko wapi. Kwa hivyo shetani ako mbioni kuteka akili za watu wa Mungu mateka, ndio tusiweze kujua kazi inayofanyika katika the most holy place. Ndiposa wakati Yesu Kristo anapotoka katika most holy place atupate tukiwa hatujajitayarisha. Kwa hivyo shetani ako mbioni. Wewe na mimi tunafaa kuelewa ya kwamba shetani ako mbioni ili kuweza kuturudisha nyuma, ili tusiweze kujua shetani anafanya kazi gani, na tusiweze kujua kana kwamba hivi karibuni Yesu Kristo anaenda kumaliza kazi yake katika patakatifu patakatifu mno. Basi Mungu ni kwa nini ametuita ama tumeitwa kwa sababu gani? Tusome kitabu ni kile cha PAM ama inaitwa Pastoral Ministers, eh? Yeah, 65.2. Nimesema our topic is God's call, yaani wito wa Mungu kwetu sisi. Na nikasema kwamba wewe ndio utajua vile utaandika ndio uelewe. Nani amefika? PAM 65.2. PAM 65.2. Nataka kwenda haraka haraka, niko na only 30 minutes hapa.
Nasema
Na kama kuna mtu ako na translator itakuwa mzuri, ndio tubebe kila mtu, tusiwache watu wengine kwa PAM 65.2.
Unasema kwa Kiswahili, biashara ya kwanza ya wanaume
Na iseme Eh?
PM 65.2 unasema wanaume wanapaswa kuchaguliwa kusimama juu ya mkuu wa taasisi zetu.
Sio hiyo.
Refuse to engage in any business that will hinder you from giving yourself fully to sacred calling.
Good. Ndio hiyo. Ya, ndio hiyo, soma.
Kitabu ni Pastoral Ministry 26, page 65.2 inasema, refuse to engage in any business that will hinder you from giving yourself fully to your sacred calling.
Wacha hapo. Yaani tunaambiwa tunafaa kukataa ama kuyapa kisogo yale mambo ambayo yanaweza kutuzuia. Endelea.
Inaendelea kusema, the energies of the ministers are all needed for his high calling. His best powers belong to God. He should not engage in speculation or in any other business that will turn him aside from his great work.
Wapi hiyo Kiswahili?
Acha itafsiri.
Soma hiyo Kiswahili.
Katika lugha ya Kiswahili inasema, jumuisha katika biashara yoyote ambayo ingezuia kujipatia kikamilifu Kwa wito wao mtakatifu, mtakatifu nguvu na waziri zote zinahitajika kwa wito wake wa juu. Nguvu zake bora ni za Mungu, haipaswi kushiriki katika uvumilivu au katika biashara nyingine yoyote ambayo ingemzuia mbali na kazi yake kubwa. Hakuna mtu anayepigana, Paulo alitangaza, anajishughulisha na mambo ya maisha haya ili ampendeze Mungu yeye aliyemchagua kuwa askari.
Yes.
Hiyo ni kitabu cha Timotheo wa pili 2:4.
2:4. Timotheo wa pili 2:4. Hebu isomwe. Hapo ndipo anasema ya kwamba askari anafanya kazi ya bosi yake ama mkubwa wake. Hebu soma Timotheo wa pili 2:4.
Kitabu ni kile cha Timotheo wa pili 2:4 inasema hivi. Hakuna apiganaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia.
Hakuna apiganaye vita.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia.
Anajishughulisha na mambo ya dunia.
Ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Yaani yule amekuajiri ili ukaweze kumpendeza, lazima utafanya kulingana na maagizo yake, lakini huwezi kushughulika na mambo ya dunia. Lazima ushughulike na mambo ya bosi wako. Kwa hivyo tumeambiwa ya kwamba watu wa Mungu tunafaa kuzuia vyote ambazo zinaweza kutuzuia kufanya kazi ya Mungu ama kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Juzi hapa ama Sabato iliyopita tukasoma tukaona katika kitabu cha CET, tulisoma CET sijui 6.2. Tukasoma tukaona ya kwamba Sabato ambao wengi wameiacha, origin yake ilikuwa mbinguni, ilianzishwa mbinguni. Tukasoma tukaona wakati the foundations of the world, the earth were laid, wakati foundations of the earth were laid, also Sabbath was laid. Si tuliona hivyo?
Yes.
Katika kitabu cha CET sio ilikuwa 86.2. Kwa hivyo watu wa Mungu tunaambiwa ya kwamba tunafaa kujizuia na mambo ambayo yatatuzuia ama yatatufunga tusiweze kufanya kazi ya Mungu ama kufanya mapenzi ya Mungu, kama vile watu wameibadili Sabato, wakaweka Sabato yao ya bandia ya Sunday, ambayo hii si Sabato ya Mungu. Na tukaona pia Ellen G. White wakati alipelekwa mbinguni spiritually, akapelekwa mbinguni na akaonyeshwa hekalu, na akaona hizi zile mbao mbili ambazo zilikuwa na the Ten Commandments. Ya kwanza ambayo ilikuwa inabeba amri nne ilikuwa 1, 2, 3, 4. Alafu hapa tunaambiwa hii mbao kwanza, hii the first plate ilikuwa ina shine much more than the second mbao. Kwa hivyo tukaambiwa hii mbao ya kwanza ambayo ilibeba amri nne, na tukaona amri nne ni zile zinahusiana na mwanadamu na Mungu, ni uhusiano baina ya mwanadamu na basi tunaambiwa Ellen G. White alionyeshwa ya kwamba hii mbao ilikuwa na mwangaza mwingi zaidi kuliko hii. Pia tukaendelea na kuona hii mbao, tukaona amri ya nne. Hizi amri zilikuwa na mwangaza, lakini hii amri ya nne ilikuwa na mwangaza zaidi. Mwangaza wake ulikuwa na zaidi, kumaanisha this one is more special. Na ndio watu wameibadili wakaweka sabato yao ambao ni Sunday. Angalia, tusitoke kwa topic yetu, tuko hapa. Kwa hivyo tunaendelea, niko na dakika kidogo, najua. Twende kitabu kingine kinaitwa Special ama SPTA 112.8.
Andika SPTA 12 8.1. Nani amefika? Nani amefika? SPT. Kuna mtu amefika? SPTA 12 8.1.
Oh, katika lugha ya Kiingereza kitabu ni SPTA 8.1. Inasema hivi,
Na iseme.
Inasema, to him whose ambitions have reached to the ends of the earth, whose activities have followed those ambitions, whose commercial enterprises have been so numerous.
Ebu ruka kabla hujamaliza hiyo paragraph pale karibu na mwisho. Hiyo paragraph.
Karibu na mwisho.
Karibu na mwisho.
Unless you do repent, whatever may be your calling, you will never see the kingdom of heaven.
Yes. Yes, hapo ndipo nilikuwa nataka. Yaani tunaambiwa ya kwamba wakati we are claim, tuna mbinguni. Sisi ambao tuna claim kuwa tunaenda mbinguni, kuna jambo tumeambiwa pale, unless we repent. Kwa hivyo watu wa Mungu tunafaa kurepent. Kurepent nifanye Kiswahili ni kusema nini?
Kutubu.
Kutubu. Kwa hivyo watu wa Mungu, katika njia ambayo tunaenda sasa, maanake tuko safarini ya kwenda mbinguni, tunafaa kutubu. Ukiangalia, for example, angalia hii chart yetu. Ukiangalia pale utaona the 70 prophetic weeks ama 490 literal years. Ukiangalia hao watu walipewa kutoka 457 BC mpaka 34 AD. Huo ulikuwa wakati wa repentance, lakini hao watu hawakurepent. Angalia, kabla hatujafika 34 AD, 31 AD waliweza kumuua Yesu, 31 AD. Naongelelea mambo na repentance. Kwa hivyo tunaambiwa from 457 AD BC to 34 AD watu wa Mungu ama Waisraeli walipewa wakati huo ni kwa ajili ya kutubu, lakini hawakutubu. Angalia 34 AD ndio wanamuua Stefano. Baada ya kumuua 1 AD wakazidisha uovu wao, bado wakaendelea na uovu wao mpaka 34 AD wanamuua Stefano, na ndio sasa mlango wao wa rehema uliweza kufungwa. Kwa hivyo watu wa Mungu tunafaa kujua ya kwamba tumeitwa katika safari hii ya kutafuta ufalme wa mbingu kurepent ama kutubu. Unajua watu wengi wanaweza kuwa wanatubu zile dhambi wanajua, lakini kuna dhambi zingine tunafanyanga tusipojua. Unafaa kujumuisha zote kwa pamoja, utubu dhambi ambazo unaweza kuzikumbuka na ambazo hauwezi kuzikumbuka. Ukiangalia, ukisoma hii maneno ama hii hesabu hapa, hii ya 490, kuna mahali pengine imerudiwa hii ya 490, na hii 490 ni kama years. Kuna mahali pengine imerudiwa, ukisoma kitabu ni kile cha Acts ama Matendo ya Mitume 13 verse 16. Hebu soma.
Katika kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 13 na mstari ni ule wake wa 16. 13:16, Matendo ya Mitume inasema hivi. Inasema katika Paulo akasimama,
Paulo akasimama,
akawapungia mkono, akasema, enyi waume wa Israeli, nanyi mnaomcha Mungu, sikilizeni. 17 inasema Mungu wa watu wa hawa Israeli aliwachagua baba zetu, akawatukuza watu hao walipokuwa wakikaa kama wageni katika nchi ya Misri,
Walipokuwa wakikaa kama wageni nchi ya Misri,
na kwa akawatoa akawaongoza.
Akawatoa Misri na akawaongoza. Sasa wanaelekea
Sema, na kwa muda wa miaka 40 kama kwa muda
hapo sasa hapo twende polepole, ndio kuna somo langu. Na kwa miaka 40, 40 years.
Na kwa muda wa miaka kama 40 akawavumilia katika jangwa.
Akawavumilia. Kuvumilia mtu. Ukivumilia mtu unamaanisha nini? Yaani tuseme Ben, nikikwambia nimekuvumilia siku mingi, ninamaanisha nini? Yaani nimekupea muda uangalie mwenendo yako. Ujichunguze mwenendo yako vile iko. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba, hebu rudia tena.
Nirudie mstari
Kwa miaka 40, anza hapo.
Mstari ni ule wa 18. Na kwa muda wa miaka kama 40 akawavumilia katika jangwa.
Akawavumilia. Sasa akawavumilia jangwa, 40 years.
Inaendelea kusema katika mstari wa 19, na alipokwisha kuharibu mataifa saba katika nchi ya Kanaani, akawapa nchi yao iwe urithi kwa muda wa miaka kama 450.
Hebu acha hapo. Jangwani hao watu Mungu aliwavumilia 40 years. Alafu Mungu anaendelea na kusema ni tribes ngapi? Amesema how many tribes?
Saba.
Makabila saba aliwateketeza ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Na ndio sababu anawaita my peculiar people. Na alifukuza hawa makabila hawa saba ndiposa wana wa Israeli wakaweze kusettle in this land, eh? Sasa hebu endelea. Kuna kitu kingine?
Na alipokwisha kuharibu mataifa saba katika nchi ya Kanaani, akawapa nchi hiyo yao iwe urithi kwa muda wa miaka kama 450.
Miaka 450 wakapewa baada ya kufukuza hawa makabila saba. Kwa hivyo, kwa sababu nasema kuna kitu special this 490. Ukichukua 40 plus 450 inakuja ngapi?
490.
490. Na ndio iko pale kwa hiyo chart yetu. Kwa hivyo huu ujumbe ama hii maneno ya 490 years na toba, kuna relation, ni kama kuna relationship iko hapo. Aha. Nataka tuangalie jambo lingine ambao Mungu ametuita ni kwa ajili yayo, na hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Na hiyo tutasoma katika kitabu cha T31 12.2. Hebu andika tu T12, T31. T31 12.2. Tutamaliza na hiyo. Yeah, Testimonies for the Church. Na imeandikwa T31, sijui volume ngapi hiyo. Kama kuna mtu anaweza kutusaidia ni volume ngapi? Eh? Lakini ukiandika tu T31 12.2 itakuja, italeta. Hii yangu inakataa kufunguka, ningefungua tu.
Kitabu ni T31 12.2. Dot 2 inasema, I would at this time sound the note of warning to those who shall assemble at our camp meeting.
The end of all things is at hand.
Yaani mwisho umefika. Yaani mwisho umekaribia, eh?
My brethren, ministers and laymen, I have been shown you must work in a different manner from what you have been in the habit of working.
Yaani tunafaa kubadilisha jinsi tulivyokuwa tunafanya kazi. Yaani hii kazi tunafanya, tunafaa kubadilisha system of working.
Pride, envy, self-importance, and unsanctified independence have marred your labors. When men permit themselves to be flattered and exalted by Satan.
Hizo vitu ni vitu ambazo zile zimetajwa pale, ni vitu ambazo tunafaa watu wa Mungu kuziacha. Yaani hii kazi haitafanyika vizuri ukiwa na hizo vitu ama hiyo tabia. Hiyo wamesema, hebu taja hizo vitu hapo tena.
Nizirudie. Katika inasema, pride, envy, self-importance, and unsanctified independence
Pride, envy, self-importance, unsanctified, eh?
Have marred your labors.
Hizo ni vitu ambazo watu wa Mungu, kama tunataka kweli kusafiri na Yesu, tunafaa kuziacha, ndiposa tukaweze kutembea pamoja na Mungu.
Inaendelea kusema, when men permit themselves to be flattered and exalted by Satan, the Lord can do little for them or through them. To what unmeasured humiliation did the Son of Man descend, that he might elevate humanity? Workers for God, not the ministers only, but the people, meekness and lowliness of Christ.
Lowliness.
Lowliness. If they would benefit their fellow men.
Kwa hivyo, kuna neno na mambo ya lowliness, yaani kujishusha. Watu wa Mungu tunafaa kujishusha, ndiposa tukaweze kukamilisha hii kazi ambayo tunaendelea na kufanya. Maana hatuwezi kukamilisha hii kazi vilivyo kama tunaendelea na kujiinua. Kwa hivyo, hiyo ni behavior moja watu wa Mungu tunafaa kuwa nayo. Ukisoma, sijui ni Mathayo ngapi, mahali Yesu anasema yeye mwenyewe alikuwa mpole na mnyenyekevu. Mathayo 11:28. Hebu isome, anza hapo 28.
Kitabu kile cha Mathayo. Mathayo ni 11.
Na some of the qualities hizo za Yesu ndizo zinamqualify kusema ya kwamba Yesu hakutenda dhambi. Those are some of the qualities. Maana yeye alikuwa. Hebu soma.
11:28 Mathayo inasema, "Njooni kwangu, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." 29 inasema, "Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu." Na inaendelea kusema, katika mstari wake ni wa 30, "Kwa maana nira yangu ni laini, na mzigo wangu ni mwepesi."
Kwa hivyo, watu wa Mungu, katika safari hii, na kama kweli tunataka kukamilisha safari hii kwa njia inayofaa, tujishushe, tuwe wapole, tuwe wanyenyekevu, kama vile Yesu Kristo alivyokuwa mnyenyekevu na mpole wa moyo. Sasa na kitabu ingine inaitwa nini? Kitabu inaitwa Review and Herald.
Mambo na watchman ama mlinzi. Hakuna mtu amefika, hata kama ni Kiingereza. Nasema 1890 paragraph 2.
Kitabu ni RH, Review and Herald, March 1890.
Hiyo inasema mambo na watchman.
Paragraph 2 inasema, "The watchman upon the walls of Zion are to cry aloud and
Walinzi wa Zayuni.
The watchmen upon the walls of Zion are to cry aloud and spare not.
Cry Aloud. Yani hii ujumbe aloud. Si ati kuongea kama umejificha, kama kuna kitu unaogopa. Unapiga nduru. Hata kuna Isaya wapi inasema piga kelele. Ni gani?
51, 58 1.
Endelea.
Inaendelea kusema, and spare not
And spare not. Yaani hatufai kuspare.
To the lifting up of their voices like a trumpet, and show my people. Inaendelea kusema, and show my people the transgressions, and the house of Jacob their sin.
Yaani, wacha tupite hapo.
Hiyo ni Isaiah 58 ametaja hapo.
Yaani Yeah, yaani inamaanisha watu wa Mungu tunafaa tusiogope kupiga kelele wakati tunapoambia watu makosa yao, ndio tuwarudishe katika misingi. Kwa hivyo wakati tunafanya hii kazi ya kurudisha watu katika misingi, hatufai kunyamaza ama hatufai kuogopa, tunafaa kupiga kelele, kelele. Yaani utoe sauti yako yote. Na hiyo ndio Mungu ametuita kwayo, ama hiyo ndio sababu Mungu ametuita. Ukisoma kitabu ni kile cha Genesis chapter 12 verse 1, unapata Abraham vile aliitwa na Mungu. Abraham aliitwa na Mungu, akaambiwa toka katika akaambiwa atoke katika nchi ya baba yako na nchi ya ukoo wako. Na Mungu akamwahidi mambo fulani, akamwambia ya kwamba nitakufanya, nitakubariki kwanza. Alimwahidi baraka na akamwambia ya kwamba atamfanya kuwa mkubwa ama father of nations. Kwa hivyo Mungu ametuita ili tukaweze kuzingatia mambo kama hayo tumeona. Hayo si yale ambayo Mungu anataka kutoka kwetu, lakini hayo ni baadhi ya mambo ambayo Kwa hivyo tunapoenda na kumaliza, tunasema ya kwamba watu wa Mungu tuzingatie wito ambao tumeitwa kwayo, kazi ambayo Mungu amekuitia uifanye. Ukisoma kitabu ni kile cha Yohana, John 9:4, sijui. Hebu soma 9:4, John. John chapter 9 verse 4. Hakuna mtu amefika? Iseme. Imetupasa kufanya kazi zake. Nani huyo? Nani huyo? Eh? Nani huyo? Sawa, sawa. Hebu anza tena.
Nasema, Imetupasa kuzifanya kazi zake.
Iseme. Imetupasa kufanya kazi zake.
Yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana.
Ehe. Maadamu ni mchana. Maana yake usiku unaingia. This is the clock.
Saa ikianza hapa saa 11 inaenda tu, inaenda tu, inaenda tu, mwisho inafunga hapa. Hapa ndio kufunga kwa mlango wa rehema. Kwa hivyo, yaani tunafaa kufanya kazi kungali mchana.
Naendelea kusema, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Yaani usiku unakuja, close of probation inakuja, na ambayo hata ukitubu hakuna mtu wa kukusamehe. Yesu atakuwa ameamka kutoka pale. Kwa hivyo huu ndio wakati na hii ndio mchana yetu, watu wa Mungu. Kwa hivyo kila mtu arushe gurudumu yake, kila mtu arushe ile gurudumu yake, afanye kazi ambayo Mungu amemuitia. Ndiposa Yesu akiamka kutoka pale patakatifu patakatifu mno, akupate uko tayari. Tusipatikane hatuko tayari, tuanze kusema, tusiwe wale watu wanasema Yesu atakuja kama mwizi. Hapana, sisi hatufai kuwa pale, tunafaa kuwa tunajua dalili zake kupitia kwa kusoma, maanake Biblia imetuonyesha na vitabu vya roho ya unabii zimetufundisha tukajua ya kwamba Yesu atakuja na atakuja lini, maana dalili tumeziona. Naomba nifike hapo, naomba tuombe. Tunaomba watu wa Mungu, tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa masaa ambayo ama dakika ambazo Mungu umetuwezesha kusikia neno lako. Hakika wacha neno lako likaweze kukaa ndani yetu Mungu, hata pia ikaweze kutusaidia na tukaweze pia kusaidia wengine na ambao wako gizani. Wacha Mungu ukatukuke, wacha sisi tukaweze kushuka na jina lako likaweze kuinuliwa. Katika jina la Yesu Kristo Mungu tumeomba na hata kuamini.
Asante. Happy Sabbath. Wangapi wanafurahia? Wangapi wako na furaha? Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru kwa sababu ya fundisho ambalo mzee ameweza kulitoa kuhusiana na wito wa Mungu, kuhusiana na wito wa Mungu. Kwa hivyo mzee, tunashukuru sana, barikiwa sana. Ningependa niweze kuwakaribisha tena kwa kipindi kingine cha Bible study pia cha 45 minutes. Kwa hivyo karibuni. Lakini kabla hatujaanza, ningependa niweze kuomba, kisha baada ya kuomba tutakuwa kuingia kwa fundisho hilo, alafu Mungu ataweza kutubariki. Tunaomba watu wa Mungu. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetujalia asubuhi njema kwa ajili ya ibada, na hivi ndivyo tulivyo mbele zako tukiwa na hamu kubwa sana na ili ya kwamba ukaweze kutuhudumia. Ninaomba ya kwamba ukatujalie neema iliyo nyingi, ukitumwagia mvua ya vuli na ya masika kwa pamoja kwa ajili ya matayarisho. Tujalie neema kwa kadri tutakavyoona ni vyema siku nzima. Zaidi ya yote yale ambayo umekusudia na umepanga ni kwa ajili ya uzima wetu. Tunaomba Bwana yakaweze kutendeka ndani ya mioyo yetu, ni kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Kristo Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amina. Asante. Katika sabato iliyopita tulikuwa tunaangalia kuhusiana na mvua ya masika. Tulikuwa tunaangalia kuhusiana na mvua ya masika, lakini leo ningependa tuweze kuangalia nini kinaweza kuzuia watu wa Mungu ambao ni sisi, ili ya kwamba tusije tukapokea mvua ya masika. Nini ambacho kinaweza kuzuia watu wa Mungu ambao ni sisi tusije tukapokea mvua ya vuli na mvua ya masika? Nini kitatuzuia? Lakini kabla hatujaingia hapo, ninaomba hebu nisaidie kitabu cha Testimonies for the Church 5T 455 paragraph number 2. Nataka nianzie hapo, maana mzee amemalizia kusema kwamba tumeitwa na Mungu, tumeitwa na Mungu. Sasa lazima tuelewe Mungu ambaye ametuita, ametuita sisi kama akina nani, na kwa nini Mungu atuite, na nini ambacho kinaonyesha ya kwamba sisi ni watu wa Mungu na Mungu ametuita.
5T, 5T, Testimonies for the Church 455 paragraph number 2. Tunaandika 40 40 455 paragraph 2. Nani amefika? Testimonies for the Church volume 5 455 paragraph number 2.
Nasema, God has called his church.
Twende. Nani ako na Kiswahili? Ndio tubebe sisi wote, tubebe watu wote tusiwaache. 40 455 paragraph number 2. 5T. Sorry, samani. 5T 5T 455 paragraph number 2.
Inasema, Mungu ameita kanisa lake.
Inasemaje? Sasa sikiliza watu wa Mungu. Roho ya unabii inatuambia Mungu ameita nini?
Kanisa lake.
Mungu ameita kanisa lake. Kwa hiyo kwanza lazima tuelewe, kwa sababu anasema Mungu ameita kanisa lake. Sasa lazima tuelewe kanisa la Mungu ni gani? Maana anasema Mungu ameita kanisa lake
Katika siku hii,
katika siku hizi,
kama alivyoita Israeli wa kale.
Kumbe Mungu ameita kanisa lake katika kipindi cha leo kama vile ambavyo aliita Israeli ya kale. Kwa hivyo kuna Israeli ya kale Mungu alikuwa ameita, na kipindi ambacho tunachoishi pia Mungu ameita kanisa lake. Sasa hilo kanisa lake kipindi cha leo kama vile alivyoita wana wa Israeli, taifa la Israeli. Sasa hilo kanisa tunalitambua aje leo? Soma usikie.
Kusimama kama mwanga duniani.
Sasa hilo kanisa ambalo ni kanisa la Mungu leo ameliita lisimame kama mwanga duniani.
Kwa mshirika wa kweli wa kweli.
Kufanya nini?
Kwa mshirika wa kweli wa kweli.
Endelea.
Ujumbe wa malaika wa kwanza,
Sasa ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu,
wa pili na watatu, amewatenganisha na makanisa,
amewatenganisha na makanisa
na kutoka ulimwenguni kuwaingizia katika karibu.
Sasa tulia. Kwa hivyo kupitia ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu, Mungu ametenga kanisa lake na makanisa mengine Kwa hivyo nini kinatenga kanisa la Mungu na makanisa mengine yote?
yote. Ujumbe wa malaika
Ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika Huo ndio ujumbe ambao unatutambulisha kama watu wa Mungu ama kanisa la Mungu kipindi cha leo.
wa tatu.
Endelea, endelea mwalimu.
Inasema, Amewafanya kuwa wafadhili wa sheria yake,
Twende. Amewafanya kuwa wafadhili wa sheria yake,
na amewafanyia ukweli mkubwa wa unabii kwa wakati huu.
Endelea. Kumbe hata hilo kanisa limekabidhiwa ujumbe wa unabii wa kipindi chetu. Endelea.
Kama maneno takatifu yaliyotolewa kwa Israeli,
Kama maneno matakatifu yalivyotolewa kwa Israeli, kwa Israeli ya kale.
kwa Israeli ya kale, Haya ni imani takatifu ya kuwasilishwa kwa ulimwengu.
Imeisha?
Bado.
Amaliza.
Inasema, Malaika watatu wa Ufunuo 14
Twende. Anasema malaika watatu wa Ufunuo 14
wanawakilisha watu ambao wanakubali mwanga wa ujumbe wa Mungu,
wanawakilisha watu ambao wanakubali mwanga wa nani?
Wa ujumbe wa Mungu, Na kwenda kama mawakala wake kusikia onyo kwa muda mrefu na upana wa dunia.
Wa ujumbe wa Mungu. Endelea. Asante, tulia. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu ndio unaowatambulisha watu wa Mungu kipindi cha mwisho ni kina nani. Kwa hivyo tukiondoa ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa tatu, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na watatu, hatuwezi tambua kanisa la Mungu kipindi cha leo, si ndivyo? Kwa hivyo tunahitaji kuelewa jumbe hizo, na ndio maana kila siku nimekuwa nikiwaambia kwamba hizo jumbe ambazo ni ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili na watatu, ukiamshwa leo, ulizo kuhusiana na ujumbe wa malaika wa kwanza unahusiana nini? Haupaswi kufikiria, unapaswa kutoa ujumbe huo bila kuangalia mahali, ili ya kwamba ukaweze kusaidia watu wa Mungu. Sasa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na watatu ndio unaowatenganisha watu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu ameita kanisa lake kipindi cha leo kama vile alivyoita Israeli ya kale.
Na ili tujue hilo kanisa ni lazima liko na ujumbe spesheli ambao ni ujumbe wa malaika watatu. Kwa hivyo tukiondoa hizo jumbe hatuwezi elewa kanisa la Mungu. Sasa katika Mungu alipokuwa akiita watu wa Israeli, wana wa Israeli, hebu nisaidie Kutoka 19, Kutoka 19, aya yake ni ya 4 na ya 5. Sikiliza. Kutoka 19 aya 4 na ya 5. Exodus.
Inasema, Mumeona jinsi nilivyowatendea Wamisri.
Twende. Sasa Mungu anasema, anaambia wana wa Israeli, mumeona vile nilivyowatendea Wamisri
na jinsi nilivyowachukua ninyi
na jinsi nilivyowachukua ninyi
juu ya mabawa za tai.
Sasa Mungu anawaambia, mumeona vile nilivyowatendea Wamisri na nikawachukua ninyi katika mabawa nikawachukua katika mabawa alafu
ya tai, ya tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi,
nikawaleta kwangu mimi. Hebu tuangalie kama Israeli ya leo, maana Israeli ya kale ilichukuliwa kwa mabawa ya tai, Mungu akawaleta kwake waweze kuwa watu wake. Sasa hebu tuangalie kama Israeli ya leo ambao ni kanisa la Mungu ya leo, je, Mungu amelichukua kwa mabawa ya tai? Hebu tuangalie kama hiyo historia inajirudia, maana walichukuliwa kwa mabawa ya tai. Je, kanisa la Mungu kipindi cha mwisho imewahi chukuliwa kwa mabawa ya tai? Nipe Ufunuo 12 mstari wake ni wa 14. Je, kanisa la Mungu leo tunaweza iliangalia na kama lilichukuliwa na mabawa ya tai, wakati limechukuliwa na mabawa ya tai ili ya kuwa tuweze kujua. Soma usikie.
Inasema, Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai.
Twende. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya Mwanamke anawakilisha nini?
tai. Kanisa.
Kanisa. Akapewa mabawa mawili ya Akapewa mabawa mawili ya tai.
tai.
Maliza.
Yule mkubwa.
Yule mkubwa.
Ili aruke aende zake nyikani.
Ili aruke aende zake wapi?
Nyikani.
Sasa tulia, pointi yangu iko hapa. Tumeona Israeli ya kale, Mungu aliwachukua kwa mabawa ya tai akawaleta kwake, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo pia katika kipindi cha mwisho ni lazima tuangalie kama kuna uingiliano kati ya Israeli ya kale na Israeli ya leo, kama Mungu amewahi chukua ama Mungu amewahi chukua kanisa yake kipindi cha mwisho kwa mabawa ya Kwa hivyo sio inaingiliana?
tai. Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Sasa leo nataka tuangalie itwa. Nataka kitu leo tuangalie. Lakini soma ya 5 ili niingie maana nataka. Hapo Exodus chapter 19 verse number 5. Sasa sikiliza. Kuna kitu ambacho Mungu anasema kama mtakuwa watu wangu lazima mkifanye. Sasa kuangalia nini kinaweza fanya sisi kupokea, nini kinaweza kutufanya sisi tukose kupokea mvua ya vuli na mvua ya masika, nini kinaweza kuzuia? Kwa hiyo tunahitaji kuelewa, na ili tutakapoelewa tuchunge sana, tujihadhari ili ya kwamba tusije tukakosa mvua ya vuli na mvua ya masika. Sawa, sikia.
Inasema, Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu,
Twende. Sasa basi, Mungu anawaambia sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli,
kweli kweli, na kulishika agano langu,
na kulishika agano langu,
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu,
hapo ndipo mtakapokuwa tunu Kwa hivyo ili wawe watu special, peculiar people, Mungu alisema ya kwamba ikiwa mtaisikia sauti yangu, si ndio?
kwangu. Ndio.
Na kushika agano yangu. Kumbe kuna mambo mangapi? Mambo mawili. The voice of God and the God's covenant, si ndio?
Ndio.
Mambo mangapi?
Mawili.
Mawili. Kama watasikia sauti ya Mungu na kushika agano lake, hapo ndipo watakapokuwa peculiar people. Kwa hivyo wakikosa kushika mambo hayo mawili, hawezi kuwa peculiar people. Kwa hivyo hata kipindi chetu leo, kama tutakataa kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu na kushika sheria zake, maana agano la Mungu ni sheria za Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake wa 13. Agano la Mungu ni sheria za Mungu. Kwa hivyo kama tutakataa kusikia sauti ya Mungu na kushika agano lake, basi hatuwezi tambulika kama peculiar people, watu wa Mungu. Hebu soma Deuteronomy chapter 4 verse 13.
Inasema, Akawahubiri agano lake,
Soma. Akahubiri agano lake
alilowaamuru kulitenda,
alilowaamuru kulitenda,
yaani zile amri 10, amri 10, Akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
yaani zile Maliza. Akaziandika katika mbao mbili za nini?
Mawe.
Kumbe agano la Mungu ni amri 10 za nani?
Za Mungu.
Ni amri 10 za Mungu. Sasa leo tunaangalia kitu kinaitwa No dew, no rain. Yaani hakuna manyunyu na hakuna nini?
Mvua.
Hakuna manyunyu na hakuna nini?
Mvua.
Hizo vitu mbili. Nini kinaweza zuia watu wa Mungu wasiwe na manyunyu, wasipate manyunyu na pia wasipate mvua? Nini kinaweza wazuia? Yaani tunaandika hivi, no dew, no rain. Alafu tunaandika the final message. The final message for Elijah. Yaani ujumbe wa mwisho wa Elijah. No, tunasema the final message for Elijah. Sikia. The final message for Elijah. Yaani ujumbe wa mwisho wa Elijah. Nisaidie, kitabu ni kile cha Malaki. Malaki 4 aya yake ya 5 na ya 6. Sikiliza. No dew, no rain. Nini kinaweza fanya watu wa Mungu tusipokee manyunyu ya mvua na pia mvua ya masika? Soma usikie.
Inasema, Angalieni nitawapelekea Eliya nabii.
Twende. Angalieni nawapelekea Elija na
Eliya nabii. Kabla haijaja siku ile ya Bwana.
Kabla haijaja siku ile ya nini?
Ya Bwana.
Kwa hiyo Mungu anasema atapeleka nani?
Eliya nabii.
Kabla ya nani?
Ya siku ile ya Bwana.
Kumbe kabla ya siku ya Bwana ni lazima Mungu kwanza atangulize nani?
Eliya nabii.
Sasa Elijah anakujaje? Maana Mungu amesema anatanguliza Elijah kabla ya siku kuu ya Bwana, si ndio?
Ndio.
Endelea kusoma.
Inasema, Iliyo kuu na kuogofya.
Twende. Sasa hiyo siku ya Bwana si siku hivi hivi. Anasema ni siku iliyo kuu na ya kufanya nini?
Ya kuogofya.
Ni siku iliyo kuu na kufanya nini?
Ya kuogofya.
Kumbe tunahitaji kujitahidi. Tunahitaji kujitahidi kwa sababu ni siku kuu na ya kuogofya. Soma usikie.
Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao.
Sasa Elijah atageuza mioyo ya baba ielekee nani?
Watoto wao.
Elijah, si ndio? Maana ndiye atatumwa kabla ya siku kuu ya Bwana, si ndio?
Ndio.
Ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto Soma usikie.
wao. Na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
Na mioyo ya watoto iwaelekee nani?
Baba zao. Ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Ili nisije nikaipiga dunia kwa nini?
Kwa laana.
Sasa angalia. Ujumbe wa Elijah unarejesha watoto kwa baba ili Mungu asije akaipiga dunia kwa, unajua ni laana gani? Hapo saba. Kwa hivyo kama watoto wa Elijah watakataa kurudi katika kwa baba zao, si ndio? Kuna kitu kinaitwa laana. Kuna kitu kinaitwa laana. Hiyo nini? Kama watakataa, Mungu ataipiga dunia kwa Kwa laana.
laana.
Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Ezekieli. Nikuonyeshe kwanza laana ndio nirudi. Ezekieli 22. 22 anzia mstari wake wa 28.
Inasema,
ama 27, nzuri, soma.
27 inasema, Wakuu wake
Twende. Soma.
Wamekuwa kama mbwa mwitu.
Wakuu wake kati yake wamekuwa kama Hawa ni akina nani kwanza?
mbwa mwitu.
Si ni Waisraeli? Si ndio? Ni Israeli inazungumziwa. Soma usikie. Wakuu watakuwa wanararua mawindo. Endelea.
Ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu.
Soma.
Wapate faida kwa njia isiyo halali.
Soma.
Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa.
Endelea.
Vema, wakiona ubadili na kuwatabiria maneno ya uongo.
Soma.
Wakisema, Bwana Mungu asema hivi.
Wakisemaje? Bwana Mungu asema hivi.
Iwapo Bwana hakusema kwa nguvu, iwapo Bwana hakusema neno, watu wa nchi wametumia udhalimu, Wamenyang'anywa kwa nguvu, naam, wamewatendea jeuri maskini.
Soma. Enda aya yake ya 30.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao.
Sasa angalia.
Angalia hapa watu wa Mungu. Nami nikatafuta mtu miongoni wanaitwa wana matengenezo.
mwao,
Soma usikie.
Atakayelitengeneza boma.
Oh, atakayefanya nini?
Litengeneza boma.
Atakayefanya nini?
Kulitengeneza boma.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza nini?
Boma.
Yaani wana matengenezo. Soma usikie.
Na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka.
Na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka.
Kwa ajili ya nchi.
Kwa ajili ya nchi.
Nisije nikaiharibu.
Kumbe Mungu anatafuta watu watakaosimama, si ndio?
Ndio.
Asije akaiharibu nchi. Soma usikie.
Lakini sikuona mtu.
Ala, ati Mungu anasema hakuona nini?
Hakuona.
Na sisi ni wana matengenezo. Si Mungu anasema hakuona mtu? Soma usikie.
Kwa sababu hiyo, nimemwaga ghadhabu yangu.
Kwa sababu hiyo, Nimemwaga nini?
Ghadhabu yangu juu yao.
Kwa hivyo tukikataa kusimama katika pengo ili tutengeneze mahali ambapo pamebomoka, watu wa Mungu, Mungu anasema kwa sababu hiyo nitamwanga ghadhabu ya nani? Ghadhabu yangu. Mungu anasema nitamwanga ghadhabu yangu. Kama Mungu atakosa watu wa kusimama na kuweza kuwapa watu ujumbe ambao ni wa mwisho, ujumbe wa kutayarisha watu, Mungu anatafuta wana matengenezo ambao watakaosimama kwa ajili ya kurudisha watu kwa Mungu wao. Lakini Mungu akikosa, anasema nitaleta ghadhabu.
Ya.
Anasema ataleta ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu ni gani? Ufunuo 14 mstari wa 9. Sikia. Ghadhabu ya Mungu. Mungu anasema kama watoto wa Elijah, kama watoto hawatarudia baba zao, yaani atamwanga laana duniani. Ufunuo 14 mstari wa 9. Soma. Twende.
Na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema,
Na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu,
kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama,
mtu awaye yote akimsujudu mnyama na sanamu yake,
na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake,
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya nani?
Ya Mungu.
Tulia hapo, enda 15 aya yake ya pili. Ghadhabu ya Mungu ni kitu gani, watu wa Mungu? Sikia, inasema mtu awaye yote, mtu awaye yote. Imesema, sijui kama mmesikia vizuri. We. Imesema mtu awaye hata kama ni mwana matengenezo, si ndio?
yote,
Sikia, soma usikie. Twende.
Nikaona kitu mfano wa bahari ya kioo.
Soma mstari wa kwanza.
Unasema, Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu.
Soma. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu.
Malaika saba wenye
Malaika saba wenye mapigo saba ya nini?
Ya mwisho.
Malaika saba wenye mapigo saba ya nini?
Ya mwisho.
Endelea.
Maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Maana katika hayo ghadhabu ya Mungu inafanya nini?
Imetimia.
Kumbe ghadhabu ya Mungu ni nini?
Mapigo saba.
Mapigo saba ya mwisho. Kwa hivyo Mungu anasema kabla ya siku ya Bwana anatuma Elijah kwanza, si ndio? Ili watoto warudi kwa baba zao. Watoto warudi kwa baba zao, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo leo tukiulizwa baba zetu ni kina nani, utasema ni nani?
Ibrahim.
Eh? Eh? We, leo ukiulizwa baba zetu wa Sabato, unasema ni nani? Wanaitwa pioneers. Wanaitwa pioneers. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Wanaitwa pioneers. Kwa hiyo lazima turudi katika imani ya baba zetu ambao ni pioneers wa faith. Lazima turudi hapo. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Ndio.
Ndio maana Mungu anatuma Elijah kabla ya siku kuu ya Bwana. Kwa hiyo Elijah anatangulia kwanza, si ndio?
Ndio.
Si tuangalie kazi ya Elijah. Leo tunaangalia no dew, no Rain.
rain.
No dew, no rain. The final message for Elijah. Hakuna mvua na hakuna nini?
Manyunyu.
Nisaidie. Kitabu ni kile cha Wafalme wa Kwanza 17 mlango aya yake ya kwanza. No dew, no rain. Kwa nini aseme hivyo? Kwa nini ujumbe wa Elijah kipindi cha mwisho? Hakuna manyunyu na hakuna mvua. Kwa nini aseme hivyo? Na ni watu wa Mungu. Kwa Nini aseme hakuna mvua, manyunyu na hakuna mvua kwa watu wa Mungu? Kwa nini aseme? Soma usikie. Wafalme wa Kwanza 17 aya yake ya kwanza.
17 kwanza inasema,
Twende.
Basi Elija Mtishbi.
Basi Elijah Mtishbi.
Wa wageni wa Gileadi.
Wa wageni wa Gileadi, si ndio?
Gileadi. Ndio.
Soma usikie.
Akamwambia Bwana Mungu wa
Kama Bwana Mungu aishivyo
yake
ambaye nimesimama mbele zake,
hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii.
Elijah anaambia nani? Ahabu, si ndio? Ahabu alikuwa kiongozi wa Waisraeli, si ndio? Anamwambia kama vile Bwana Mungu aishivyo, hakutakuwa ni na mvua, kutakuwa na mvua kwa muda wa miaka
hii.
Wewe soma vizuri.
Inasema, Hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii.
Twende. Hakutakuwa na nini?
Na umande wala mvua miaka hii.
Hakutakuwa na umande wala nini?
Mvua.
No dew, no rain. No dew, no Hakutakuwa na umande wala mvua miaka mingapi?
rain. Hii.
Miaka hii. Soma usikie.
Ila kwa neno langu.
Ila kwa neno langu.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa.
Atulia. Kwa hivyo Elijah anaambia Ahabu, si ndio?
Ndio.
Hakutakuwa na umande na hakutakuwa na nini?
Mvua.
Sio ni Israeli. Kwa hivyo kumbe Israeli hata ya leo ambao ni sisi. Ujumbe wa Elijah anasema no dew, no rain. Kwa nini anasema hivyo? Kwa nini anasema hivyo? The final message. No dew, no rain. Kwa nini aseme hivyo? Ala, kwa nini umeshangaa? Happy Sabbath.
Happy day.
Kwa nini unashangaa? Hakuna mvua, hakuna manyunyu na hakuna nini?
Mvua.
Hakuna mvua. Kwa nini aseme hivyo? Kwa nini aseme hivyo? Kwa nini aseme hivyo mzee? Kwa nini aseme hivyo? Tumeambiwa Elijah anatangulia kwanza, si ndio? Kabla. Kwani Elijah anakuja kufanya kitu gani? Hebu nisaidie Luka. Luka 1 mstari anzia wa 13 nzuri. Luka 1. Luka 1. Luka 1 13 mpaka 17.
Inasema, Lakini yule malaika akamwambia,
Soma. Lakini yule malaika akamwambia,
usiogope Zakaria,
akaambia Zakaria usiogope,
maana dua yako imesikiwa,
maana dua yako imesikiwa,
na mkeo Elisabethi atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Jina lake utamwita Utamwita Yohana.
Yohana.
Endelea.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe,
Nawe utakuwa na furaha na shangwe,
na watu wengi watakufurahia kuzaliwa.
Na watu watakufurahia kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yohana.
Kwa Yohana. Endelea kusoma.
Sababu atakuwa mkuu.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Hatakunywa divai wala kileo.
Hatakunywa nini?
Divai wala kileo.
Hatakunywa nini?
Divai wala kileo.
Hatakunywa nini?
Divai wala kileo.
Tulia kwanza. Atakuwa mkuu mbele za Bwana. Na pointi ya pili, hatakunywa divai wala Na unafikiria ni kileo gani?
kileo.
Nafikiria ni kileo gani? Hatakunywa divai wala divai wala kileo. Ni nini, Morris? Hii ni Bible study, si sermon. Ni nini? Hatakunywa divai wala Ni kileo gani inazungumziwa hapa?
kileo.
False doctrines. Mafundisho ya uongo. Si ndio? Hatakunywa divai wala kileo. Yaani mafundisho ya uongo. Kwanza, kwa hiyo hatakunywa divai wala kileo. Yaani hatachanganywa na mafundisho ya uongo. Soma usikie. Naye atajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Naye atajazwa Roho Mtakatifu.
Hata tangu tumboni kwa mamaye.
Hata tangu tumboni mwa nini?
Mwa mamaye.
Kwa hiyo kwanza tunahitaji kuelewa Yohana Mbatizaji alikuwa mwana matengenezo, si ndio?
Ndio.
Ndio maana anaambiwa hatakunywa divai wala Yaani hatachanganywa na mafundisho ya uongo.
kileo.
Hatachanganywa. Na ndio maana Mungu akamweka huko jangwani. Si ndio?
Ndio.
Mungu anamtayarisha, anamtrain huko jangwani kwa ajili ya kuja kurudisha Israeli. Tuangalie hiyo katika njia ya Mungu. Hata kunywa divai wala Kwa hivyo hakuwa achanganywa na mafundisho ya Mafarisayo.
kileo.
Mafarisayo. Unajua Mafarisayo walikuwa na mapokeo mengi. Walikuwa na mapokeo mengi. Unajua kitambo tulikuwa tunasoma hili andiko, tunasomea watu wa nje. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo. Wacha nikuonyeshe. Mathayo 15, sikiliza. Tulikuwa tunafanya nini? Tunasomea watu wa kule nje. Sikia. Kumbe ni watu wa Mungu. Ni watu wa Mungu wako na mapokeo. Lakini wanatumia hilo andiko vibaya.
Vibaya.
Soma sikie. 15 Mathayo. Anzia mstari wake, soma wa kwanza.
Sema, Ndipo Mafarisayo na waandishi, toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee?
twende. ndipo Mafarisayo na waandishi Ala, inaitwa nini? Mapokeo. Nao ni watu wa nani kwanza?
No.
Wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Wanaambia Yesu, kwa nini wanafunzi wako wanayaharibu mapokeo ya nini?
Wa wazee.
Kumbe kuna mapokeo, si ndio? Kwa watu wa nani? Si ndio? Soma usikie.
Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula.
Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula.
Akajibu akawaambia,
Endelea.
Mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu?
Sikia. Anauliza, mbona nyinyi nanyi mnaiharibu amri ya Mungu kwa mapokeo Kumbe watu wanaweza kuwa na mapokeo, si ndio?
yenu?
Na hayo mapokeo inawasababisha waharibu amri ya nani?
Ya Mungu.
Lakini wameshikia mapokeo.
Mapokeo.
Mapokeo. Kama gani? Kama gani? Usipoenda kulingana na vile church manual inasema, wewe si mshirika. Wewe si nini?
Mshirika.
Hiyo ni mapokeo. Hiyo ni mapokeo ya wazee. Ya wazee. Unajua wazee hapo ni akina nani? Wazee, hebu enda Mathayo 17:27, sikia. Wazee hapo ni akina nani? Wazee. Mapokeo ya nani? Ya wazee. Soma usikie. Changamka haraka.
17:27 inasema.
27:1 Mathayo. 27:1 Mathayo.
Inasema, Na ilipokuwa asubuhi,
twende. na ilipokuwa asubuhi,
wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu.
Anasema makuhani, si ndio? Wakuu wa makuhani, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo hapo kuna high priests na elders of the people, si ndio?
church Ndio.
Hao ni akina nani? High priests ni akina nani? Hao ni Ted Wilson. Happy Sabbath.
Happy day.
Hao ni Ted Wilson, Ganoune Diop. High priests. Alafu wazee wa watu ni akina nani? Wachungaji wa kawaida, hao wako huku field. High priest saa hii akina nani? Wale wa ngazi za juu. Wale wa ngazi Za juu.
za juu.
Si ndio? Angalia, nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe. Ndio hao, ndio hao. Si ndio wanafanya miunganiko ya Ecumenical Movement. Si ndio?
Ndio.
Happy Sabbath.
Happy day.
Nani anatumwa kwa mikutano? Nani secretary wa Ecumenical Movement? Ganoune?
Ndio.
Ganoune Diop, si ndio? Nani huyo anamtuma huko?
Ted Wilson.
Si ndio?
Ndio.
Yaani wanaitwa high priest. Alafu wazee, wachungaji sasa wa huku wale wametumwa huku field. Ndio wanakuja wanatangazia washiriki.
Washiriki.
Washirika. Wanatangazia washirika. Sasa Yesu anauliza, mbona mnaiharibu amri ya Mungu kwa mapokeo ya nani?
Ya wazee.
Mapokeo ya wazee. Mnaiharibu amri ya Mungu. Enda aya yake ya 7. Hapo Mathayo 15 aya ya 7. Mapokeo ya wazee. Mapokeo ya wazee. Church manual, yale mapokeo ya wazee.
Inasema, Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema.
twende.
Inasemaje?
Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hao waniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami.
Ila mioyo yao iko Yaani, kwa nje ukipata leo wamevaa masuti, ni Wasabato kwa kweli, lakini anasema wananiheshimu kwa midomo wanaitwa nominal Adventist, Wasabato Wa jina, wa jina.
mbali nami. yao, wa jina.
Unajua hatuhitaji kujitambulisha na jina. Tabia zetu ndio zinahitaji kueleza sisi ni kina nani. Tabia zetu zinahitaji kutuzungumzia sisi ni akina Ni akina nani?
nani?
Soma usikie.
Unasema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Nao waniabudu bure, Sikiliza, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya
wanadamu.
Unajua hiyo ni nini? Nao waniabudu bure. Ni kweli wanaweza kuwa Wasabato na wanaenda Sabato leo vizuri. Wayahudi walikuwa wameshikilia Sabato, si ndio?
Ndio.
Lakini wakiwa wameshikilia Sabato kama siku ya ibada, walikuwa pia wamemuondokea Mungu wa kweli. Ndio nataka kuwaonyesha hapa Sabato.
Happy day.
Yaani wameshikilia Sabato lakini wamevunja amri ya kwanza ya Mungu. Ndio hata sasa Wasabato leo wa nominal wamefanya. Wanashikilia Sabato lakini wameondoka kwa Mungu wa kweli, wamevunja amri ya kwanza. Wamevunja amri ya kwanza. Yeah. Happy Sabbath.
Happy day.
Yeah, mapokeo. Mapokeo. Wamevunja amri ya Mungu lakini wameshikilia mapokeo.
Mapokeo.
Mapokeo. Wameshikilia mapokeo. Sasa rudi mahali tulikuwa, nilikuwa nataka kuonyesha hata kunywa divai wala nini?
Kileo.
Wala kileo, mafundisho ya uongo. Soma usikie. Rudi mahali tulikuwa, Luka 1, soma yake ya 14.
Nasema Moja sema.
Soma. Alafu kuna kitu nimesahau hapo, inasema atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumbo.
Mboni.
Kwa hivyo kama watu wa Mungu kipindi cha mwisho wana matengenezo, tunahitaji kujazwa na Roho wa Mungu. Kama hatujachanganywa mafundisho ya uongo, tutakuwa tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Soma sikia.
Na wengi katika Waisraeli,
Na wengi katika Waisraeli
Mungu wao.
Ala, kwani watakuwa wameondoka kwa Mungu wao? Kwanza, pointi ya kwanza anasema na wengi katika Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu Kumbe watakuwa wamemuondokea Mungu, si ndio?
wao. Ndio.
Kumbe ili Elijah, ili Yohana Mbatizaji ainuliwe, Israeli ilikuwa imemuondokea Mungu wa kweli. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya apostasy ya ajabu zaidi, hatari kubwa ya kuondokea Mungu wa Si ndio amesema na wengi katika Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu Wao.
wao. wao.
Kwa hiyo watakuwa wameondokea Mungu wa kweli. Sasa ikiwa tumeona Mungu ameita kanisa lake kipindi cha mwisho kama vile alivyoita Israeli ya zamani, si ndio?
Ndio.
Na Israeli ya zamani Mungu anapoinua Yohana Mbatizaji, si ndio?
Ndio.
Israeli ilikuwa imemuondokea Mungu wao. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hata kipindi cha mwisho Mungu ili atume Elijah, ina maana ya kwamba watu wa Mungu watakuwa wameondokea Mungu, watakuwa wameachana na Mungu wao, watakuwa wameachana na Mungu wao. Hapo saba.
Happy day.
Unajua kwa nini wewe ni mwana matengenezo? Eh? Wewe ni matengenezo. Kuwa ni mwana matengenezo mzee. Kurudisha watu kwenye misingi. Najua itakuwa ni ajabu kama wazee hawataelewa kwamba wao ni wana matengenezo na ndio wazee wa kanisa. Eh? Sasa kuna mtu ambaye ni mwana matengenezo kwa sababu ya Trinity, ya utatu. Kwa nini wewe ni mwana matengenezo? Mimi nakataa
Tatu.
Hiyo ndio mwana matengenezo. Hapo saba.
Happy day.
Lakini si majani chai pia tunakunywa. Hapo saba. Wangapi wanakunywa?
Usiogope, tulisema si kuogopa hapa. Happy Sabbath.
Happy day.
Wangapi wanakunywa majani chai? Inua mkono. Mimi leo sitaongea vibaya. Nitakusamehe. Sitakufukuza. Wangapi? Happy Sabbath. Sasa mnaogopa watu wa Mungu. Sasa watu wa Mungu tunahitaji kuondoka katika vitu hizo. Hizo vitu tunahitaji kuondoka kwa vitu hizo. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yaani tunahitaji kuwa wana matengenezo wa kweli kweli, wa kweli kweli. Unajua kuna watu wengine akipata zile nyama zinachoma pale nje hawezi pita. Hawezi fanya nini? Hawezi pita hiyo. Unasikia nikatie ya 10. Ala, nyama ya 10. Nyama ya 10. Shetani mjanja sana. Mpaka nyama ya 10. Nyama ya 10 unakatiwa hapo, alafu unawekewa pilipili mingi ndio usiumwe na tumbo. We. Sasa yaani Yohana Mbatizaji atarejesha wengi katika Israeli kwa Bwana Mungu wao. Unajua ni ya kwanza, hatakunywa divai wala kileo. Ya pili, atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Ya tatu, atarejesha wengi katika Israeli kwa Bwana Mungu Maliza andiko.
wao.
Soma. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Elijah na nguvu za Elijah,
na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto,
ili kuwageuza mioyo ya baba iwaelekee. Kwa hivyo atatangulia mbele zake kwa nguvu na roho ya nani?
Elijah.
Ya Elijah. Kwa hivyo Elijah tunazungumzia kipindi cha mwisho, si Elijah physically, ni Elijah spiritually, si ndio?
Ndio.
Si anawakilisha Yohana Mbatizaji, si ndio? Kwa hivyo tunazungumzia, hatuzungumzii. Kuna watu wengine wanasema Adventian, wanasema tuko na nabii wetu. Anaitwaje? Anaitwaje? Mtumishi anaitwaje? Nabii wa Adventian anaitwaje? Anaitwa Victor? Sema alikuja mwaka wa 1926, si ndio? 29. Anasema kuna nabii. Wow. Elijah kipindi cha mwisho anasimamia watu wa Mungu walio na mjumbe wa mwisho kwa ajili ya kutayarisha watu kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Unajua Elijah, kuna mwingine alikuja tukasoma, sasa ananisomea quotation ile wanasemaje? Wanasema kwamba he, wanatumia he will send. Kwa hivyo ukimsomea quotation zingine zinazungumzia kuhusu, inahusiana na watu wa Mungu wanaotangaza ujumbe wa mwisho na kutayarisha watu. Anakwambia hapana, si unaona ametumia he, he si mtu mmoja. Eh? Hapana. Lazima tuwe makini watu wa Mungu. Lazima tuwe makini. Elijah kipindi cha mwisho anasimamia ujumbe wa watu wa Mungu kipindi cha mwisho unaotayarisha watu kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Sasa angalia, tumeambiwa Yohana Mbatizaji atawarudisha watu wa Mungu wengi katika Israeli, katika Mungu wao. Wengi. Unajua hapa inamaanisha wengi walikuwa wameacha Mungu wao. Kwa hivyo wale ambao hawakuwa wameacha Bwana Mungu wao, kuna watu ambao hawakukubali kuacha Bwana Mungu Wao.
wao.
Sasa wacha tumwangalie Elijah, Elijah mwenyewe, si ndio? Kazi yake. No dew, no rain, no dew, no rain. Lakini kabla hatujaangalia hapo, hebu nisaidie, kitabu ni kile cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 16, anzia mstari wa 30. Kwa nini Elijah anasema hakuna manyunyu na hakuna mvua? Kwa nini anasema hakuna manyunyu, hakuna mvua? Na kwa nini ujumbe huo ndio wa leo ama ndio wetu? No dew, no rain. Kwa nini aseme hivyo? Ama kwa nini ujumbe huo ukuje leo kwetu? Soma usikie.
Ahabu mwana wa Omri.
Ahabu mwana wa Omri
akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana
kuliko wote Waliomtangulia.
Kuliko wote waliofanya nini?
Waliomtangulia.
Kuliko wote waliofanya nini?
Waliomtangulia.
Endelea kusoma.
Unasema, Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu.
Twende. Ikawa kama ingalikuwa neno ndogo tu, yaani aliona kama kitu kidogo. Soma usikie.
Kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati.
Endelea.
Akamwoa Yezebeli binti Ethbaali.
Akamwoa Yezebeli nani?
Binti Ethbaali.
Akamwoa Yezebeli nani?
Binti Ethbaali.
Soma usikie.
Unasema, Mfalme wa Wasidoni.
Twende. Mfalme wa Sidoni.
Akaenda akamtumikia Baali akamsujudia.
Akaenda akamtumikia Baali akafanya nini?
Akamsujudia.
Kumbe Ahabu kwa kuoa Jezebel, si ndio?
Ndio.
Jezebel alimwelekeza Ahabu kuabudu nani? Baali na kumtumikia, si ndio?
Ndio.
Sasa napaswa kuangalia Jezebeli wa zamani na Jezebeli wa leo. Unaona?
Ndio.
Jezebeli wa zamani alielekeza Ahabu mfalme wa Israeli katika kuabudu Baali na kuwatumikia, si ndio?
Ndio.
Sasa nahitaji kuelewa Jezebeli wa leo ni nani, si ndio?
Ndio.
Jezebeli wa leo ni nani? Ahabu si ni kiongozi wa Israeli, si ndio? Sasa nahitaji kuangalia kama Ahabu wa leo wa Israeli, viongozi wa nomino wa SDA General Conference kama wameshikana Jezebeli kipindi cha mwisho ili kuabudu Baali na kuitumikia. Nisaidie Ufunuo 2. Ufunuo 2, soma mstari wake ni wa 20, anzia 20 nzuri.
Nasema,
Twende. Ufunuo 2:20, changamka.
Nasema,
Yaani Ahabu ameongozwa kuabudu Baali na kuitumikia. Sasa Jezebeli wa leo, maana zamani zile ama katika kipindi cha Israeli, Ahabu alikuwa kiongozi wa Israeli na akamuoa mwanamke Jezebeli. Sasa Jezebeli wa leo Biblia inamtambulisha kama nani? Soma usikie.
Lakini nina neno juu yako,
Lakini nina neno juu yako,
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
ya kwamba unamridhia yule mwanamke Tulia kwanza.
Yezebeli.
Unamridhia yule mwanamke Mwanamke anasimamia nini?
Yezebeli. Kanisa.
A church. Anaitwa mwanamke Jezebeli. Na mwanamke katika unabii wa Biblia anasimamia kanisa. Soma usikie.
Unasema, Yeye ajiitaye nabii.
Twende. Kwa hiyo huyo mwanamke kwanza anajiita nani?
Nabii.
Prophet. Soma. Na kuwafundisha watumishi wa nani?
Wa Mungu.
Na kuwafundisha watumishi wa nani?
Wa Mungu.
Na watumishi wa Mungu ni kina nani? Si ni Wasabato? Kwanza anajiita nabii na anafundisha watumishi wa Mungu wa Sabato nini?
Na kuwapoteza.
Anawafundisha na kufanya nini? Ala? Si tumeona Jezebeli wa zamani alifundisha Ahabu, si ndio? Akamfanya akaabudu Baal na akaitumikia, si ndio?
Ndio.
Sasa kipindi cha leo pia hii historia inajirudia kwamba Yezebeli mwanamke, kanisa la Kiroma, si ndio?
Ndio.
Linafundisha watumishi wa Mungu na kuwapoteza. Nafundisha watumishi wa Mungu na kuwapoteza. Soma usikie.
Ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Ili wafanye uzinifu, wafanye uzinifu. Unajua uzinifu huo ni nini? Ni nini hiyo? Ni uzinifu wa kiroho. Uzinifu wa kiroho. Uzinifu wa kiroho. Si ndio maana viongozi wanaunganika pamoja. Wanafanya mikutano Wanaenda kujadiliana na nini?
pamoja.
Wanaenda kujadiliana. Watu wa Mungu wanakaa peke yao siku zote. Watu wa Mungu, ndio maana tuliambiwa God has called his church today as he called ancient Israel. And he has separated them through the messages of first, second and the third angel's message from all Hey, watu wa Mungu hawaunganiki kabisa kabisa.
Churches.
Watu wa Mungu wanakaa peke yao siku zote. Hesabu 23:9. Watu wa Mungu wanakaa peke yao siku zote. Wanakaa peke yao, si wa kwenda kufanya mikutano ya ecumenical movement huko.
Ati NCC.
Inasema.
Ati wa bado wako huko. Najua nilishangaa sana wakati wa COVID. Makori ako huko. Ako huko. Ndio anachukua utaratibu wa kuja kupea wazee. Niliambia wazee hiyo mimi si huko. Soma sikie.
Inasema, kutoka kilele cha jabali.
Twende. Kutoka kilele cha majabali.
Namwona.
Ninamuona.
Na kutoka milimani.
Na kutoka milimani.
Namtazama.
Namtazama Israeli.
Angalia.
Angalia.
Ni watu wakaao peke yao.
Ni watu, hapana. Ni watu ambao wanakaa pamoja na watu wengine wa madhehebu mengine.
Ni watu.
Hapana, wanafanya mikutano pamoja.
Ni watu wakaao peke yao.
Watu wa Mungu siku zote wanakaa peke Wanakaa peke yao.
yao.
Wanakaa peke yao. Na tuliona ya kwamba katika Exodus 19 verse number 4, verse number 5, Mungu aliwaambia, "Mumeona vile nimewafanyia Wamisri, Nikawabeba kwa mabawa ya tai, nikawaleta kwangu mimi."
23.
Verse 5 anasema, "Basi ikiwa mtaisikiza sauti yangu kwa bidii na kushika agano langu, ndipo mtakapokuwa tunu kwangu." Kwa hivyo kama watakataa kusikiliza sauti ya Mungu, hawangekuwa watu peculiar people. Na hata ndivyo ilivyo leo. Kama hatutasikiliza sauti ya Mungu na kushika agano lake, hatutakuwa watu peculiar people kwa Mungu. Tutakuwa tu tunajiita wana matengenezo, lakini Mungu hatujui, Mungu hatujui, watu wa Mungu. Kwa hivyo Jezebeli wa leo anawafundisha watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, na kuwapoteza.
Kuwapoteza.
Rudi mahali ulikuwa. Wafalme wa Kwanza 16, soma aya yake ya 31. Alafu uniambie masaa yangu ikiisha. Saa 5 ikifika. Soma usikie.
Nasema.
Twende.
31 nasema, ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu, mwana wa Nebati, Akamwoa Yezebeli binti Ethbaali, mfalme wa Sidoni.
Soma. Soma.
Akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia.
Akaenda akamtumikia Baali, akafanya nini?
Akamsujudia.
Endelea kusoma.
Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali.
Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba yake Soma.
Baali. Aliyojenga huko Samaria.
Aliyojenga huko Yaani ameenda akamwabudu na akamtumikia, alafu akaongeza zaidi, akajenga madhabahu.
Samaria. Madhabahu.
Yaani akasimamisha ibada. Nikuonyeshe ibada hiyo, si ndio? Si nisaidie Review and Herald. Review and Herald ile ya kwamba wanaenda, viongozi wanaenda kutangazia washiriki kwenda Sunday. Si nisomee hiyo. Review and Herald. Nisaidie na hii simu yangu. Nichukue hapa kwa haraka. Sikiliza. Akaenda akasimamisha ibada. Sasa Elijah anapoinuliwa, Elijah anapoinuliwa, watu wa Mungu, tayari Ahabu amesimamisha ibada. Amesimamisha ibada. Amesimamisha ibada. Acha niangalie hiyo quotation hapa. Mtumishi, umefika Review and Herald? Acha niangalie hapa. Acha niangalie hapa, watu wa Mungu. Review and Herald. Aha. Review and Herald. Acha nikwambie, ni kitabu gani? Aha. Review and Herald, January 30, 1900, paragraph number 2. Review and Herald, January 30, January 30, 1900, paragraph 2. Inasema, God has a controversy with those who accept. Nani amefika? Atafsiri?
Acha mtumishi atafsiri alafu nimalizie hapo, maana wazee wanasema masaa yangu imeisha. Sikiliza. Mungu anapoinua Elijah, tayari Ahabu ameitumikia Baali na kuiabudu, alafu amesimamisha ibada. Anasimamisha ibada, si ndio hiyo? Wasabato si wako hapo saa hii? Wanaenda kusema washiriki. Siku moja wakati nilizozana na wazee ndio nitoke, nikaitwa yule jamaa, yule mtumishi alikuwa yule kaitwa kwa pastor. Sasa akaniambia, ni kweli hizi vitu unahubiri ni nzuri, lakini mimi itakuwa Sunday leo ikipitishwa hivi, itakuwa naita washiriki nawaambia, si mnajua Sabato ni lini, lakini tuende tu, tuende Sunday tu, lakini si mnajua Sabato ni Saturday. Ala, nikamuuliza mtumishi, pastor, ati tunajua lakini tu hatari zaidi. Soma hiyo usikie.
Inasema, Bwana ana mabishano na wale wanaodai
Twende. Bwana ana mabishano na wale wanaodai
kuwa watu wake katika siku hizi za mwisho.
Kumbe Mungu ako na mabishano, ako na controversy. Unajua Kiswahili kinaharibu lugha kidogo. Controversy ni vita, si ndio? Ako na magombano na watu wa Mungu, na watu wake. Soma usikie.
Katika pambano hili,
Katika pambano hili,
wanaume walio katika za kuwajibikia watachukua njia iliyo
wanaume walio na nini?
Walio katika nyadhifa,
Walio katika nyadhifa
za kuwajibikia watachukua njia iliyo kinyume kabisa,
Watachukua njia iliyo kinyume kabisa
iliyofuatwa na Nehemia.
Na ile iliyofuatwa na Nehemia. Endelea.
Hawataipuuza tu,
Hawataipuuza tu
na kuidharau Sabato wenyewe.
Nani wanazungumziwa? Viongozi. Hawataipuuza tu na kufanya nini?
Na
kuidharau Sabato yenyewe. Endelea.
Bali watajaribu kuizuia na wengine,
Bali watajaribu kuizuia na wengine
kwa kuizika chini ya uchafu.
Endelea.
Kwa kuizika chini ya uchafu wa
Inaitwa traditions. Soma. Katika makanisa
na katika mikusanyiko mikubwa,
na katika mikusanyiko mikubwa,
katika uwanja wa wazi,
katika uwanja wa wazi,
wahudumu watahimiza juu ya watu umuhimu wa kushika siku ya kwanza ya juma.
Ala. Watafanya nini? Watahimiza watu. Watahimiza nani?
Watu.
Atasema nyinyi hubirini Yesu tu, hubirini upendo wa Yesu. Lakini wanahimiza watu kushika siku ya kwanza Soma.
ya juma. Inasema, kuna maafa baharini na nchi kavu, na maafa haya yataongezeka, maafa yakifuatana.
Tulia, tulia. Nilikuwa nataka hiyo point. Viongozi walio nyadhifa za juu watahimiza watu kushika siku ya kwanza Basi ni viongozi wa General Conference.
ya juma.
Si Mungu atubariki. Mungu atubariki. Wacheni niombe. Tunaomba. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya ujumbe ambao umeweza kupitisha masikioni mwetu siku ya leo. Asante kwa sababu ungependa kuweza kutumwangia manyunyu ya mvua pamoja na mvua masika kikamilifu. Na hivyo ili ya kwamba tuweze kufikia ama uweze kutumwangia mvua masika kikamilifu, ni lazima tukaweze kujiondoa katika mikono ya yule minyororo ya yule mwovu shetani na kukataa na mafundisho ya uongo ambayo yatasababisha tusije tukapokea mvua masika. Na ndio maana mtumishi wako Elijah anaposema hakuna manyunyu na hakuna mvua kwa sababu Israeli imekuondokea, basi kipindi chetu cha mwisho pia watu wako wameweza kufanya hivyo, lakini kwa sababu umependa kutuinua ili ya kwamba tukaweze kutangazia na kufundisha watu wako ili ya kwamba wasije wakaingia katika mtego huo, tunaomba kutusaidia kwa neema zako ili ya kwamba tukaweze kuishi sawa na mapenzi yako, na zaidi ya yote ukatutia nguvu zaidi kwa ajili ya kuendelea kutangaza ujumbe ambao ni ujumbe wa kipindi hiki cha mwisho, ili watu wengi wakaweze kuandalika na kutayarishwa ni kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako itutoshe siku nzima. Watumishi wengine watakaotoa ujumbe Ninaomba unapoanguka ndani ya mioyo yetu ukaweze kuleta usho na matengenezo. Jitukuze na ujiinue kwa sababu wewe ni mfalme. Katika jina la Kristo Bwana wetu tumeomba na kukushukuru. Amina. Mungu awabariki.
Happy Sabbath. Happy day. Wangapi wanaendelea kubarikiwa? Hata mimi pia ni mmoja wao. Tumemaliza hiyo kipindi, tunaenda kipindi kingine. Lakini kabla tujaenda, wacha nichukue tu dakika 2 niongeze kidogo juu ya mafundisho mwalimu ametufundisha. Mwalimu ametufundisha kuhusu manyunyu na mvua, si ndio? Na ametueleza kitu gani inatuzuia tusipate manyunyu na mvua. Nataka tuongeza tu dakika 2. Naomba nisomee Yeremia 3:2. Kitabu cha Yeremia 3:2.
Inasema
Yeremia 3:2. Inua macho yako.
Milima. Ukaona
Teremka haraka haraka, endelea.
Kanda ya njia umeketi njia kama Mwarabu jangwani. Nawe umeitia nchi unajisi wako na uovu wako.
Endelea. Kwa sababu hiyo sasa pointi ndio manyunyu imezuiliwa,
Wala na mvua ya vuli,
wala tutakuwa na mvua ya vuli.
Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba.
Kwa sababu gani? Tuko na kipaji cha uso ya Ya kahaba.
kahaba.
Na tunajua kahaba, uso kahaba. Kahaba katika Biblia tunajua Ufunuo 17 17:5. Kahaba ni yule mwanamke Yezebeli, si ndio?
Ndio.
Lakini sio hiyo peke yake, tukaambiwa tutakuwa na uso ya kahaba. Naomba msomee Methali 23:27. Kitabu cha Methali 23:27. Hebu fika tu haraka haraka ya muda. Yes.
23:27.
23:27.
Unasema, kwa maana ni shimo refu.
Kwa maana Kahaba ni shimo Refu.
refu.
Kumbe kahaba ni shimo refu. Ni nini inafanya tuingie kwa hiyo shimo refu? Naomba nipewe Mathayo 15:14. Kuna kitu nataka kuonyesha hapo. Mathayo 15:14.
Unasema 13
15:14 Mathayo.
Unasema
Kitabu cha 15, Mathayo 15:14.
Unasema waacheni hao ni viongozi vipofu.
Tunaambiwa tuache na hao viongozi vipofu.
Wa vipofu. Akiwaongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Kumbe tunaingia kwa shimoni wote wawili.
Wawili.
Ile shimo refu ambayo tunaambiwa ni kahaba.
Kahaba.
Kumbe tukiendelea kufuata viongozi vipofu, tutajipata kwa ile shimo refu ambayo ni uso cha Uso cha kahaba.
kahaba.
Sasa hiyo au viongozi hatuwezi wafuata juu tunaambia ni
vipofu.
Kipofu ni mtu anaweza kuwa ako na macho lakini Yaani ako na ukweli lakini hataki kufuata hiyo Hataki kufuata hiyo kweli.
haoni. kweli.
Kwa mfano, soma Ufunuo 3:14 alafu ruke 17. Ufunuo 3:14 nikuonyeshe kitu fulani hapo.
3:14. Unasema,
Unasemaje?
Na
Ufunuo 3:14 haraka haraka.
Inasema, na kwa malaika wa kanisa liliko Laodikia andika.
Hiyo ni kanisa la Laodikia.
Haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina.
Na tunajua SDA saa hii tunalinganisha na kanisa la Laodikia.
shahidi
Enda 17.
Unasema, kwa kuwa
Kwa kuwa hao wanasema, wanasema wao ni tajiri,
mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Wala hana haja ya kitu.
Nawe ujua ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashtaka na maskini na kipofu na uchi.
Kumbe hao ni maskini na kipofu.
Kipofu.
Tunapata kanisa la nominal SDA ni maskini na Kipofu.
kipofu.
Yaani viongozi wamekuwa Kipofu.
kipofu.
Sasa tukifuata hao viongozi kipofu, tutajipata kwa ile simu. Hosea 4:1. Kitabu cha Hosea 4:1 nimalize.
Kitabu cha Hosea 4:1.
Inasema, lakini neno la Bwana, enyi wana wa Israeli, Kwa maana Bwana ana mateta nao wakao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili,
Endelea. Kumbe hapana kweli wala fadhili,
wala kumjua Mungu katika nchi. Hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini.
Oh, kwa sababu viongozi wamekuwa vipofu, sasa tunapata hakuna fadhili ama hakuna neno la hata kumjua Mungu Hakuna.
ukweli, hakuna.
Kwa sababu gani? Wameingia kwa miongoni wa mataifa. Hosea 8:8. Yaani wameingia kwa mafundisho ya mataifa.
Unasema Hosea 8:8.
Hosea 8:8.
Israeli amemezwa.
Israeli imemezwa, yaani ni sisi.
Sasa wamo miongoni mwa mataifa.
Sasa wako miongoni mwa mataifa.
Kama chombo kisichopendeza.
Sasa tunapata wako miongoni mwa mataifa kitabia ama kimafundisho. Sasa hata kumjua Mungu Hakuna.
hakuko.
Ya mwisho, Mambo ya Nyakati wa Pili 15:3. Ndio nimalize na hiyo. Mambo ya Nyakati wa Pili 15:3.
Unasema 15:3.
15:3.
Basi tangu siku nyingi, Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
Basi tangu siku hili, Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Ati wala hawana kuhani afunde?
Torati.
Kuhani wakati ule ni hivyo ni wao viongozi. Sasa hivi viongozi wetu ni akina nani? Nao wako General Conference.
Conference.
Yaani hawana, hebu rudia.
Inasema basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
Hawana, kwanza hawana Mungu wa kweli,
wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Basi wakisema hawana Mungu wa kweli, sasa hii WSD wako na Mungu gani? Wa utatu. Huyu Mungu wa utatu anaweza kuwa Mungu wa kweli?
Hapana.
Basi Mungu wa kweli tunaambia ukisoma Yohana 17 17:3. Soma haraka haraka nimalize. Yohana 17:3.
Inasema 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Yohana 17:3 inasema, uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wewe pekee wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma.
na Yesu Kristo aliyemtuma.
Yaani kuna Mungu wa pekee wa kweli na huyu Mungu ambaye ametuma Yesu Kristo.
Kristo.
Sasa huyu Mungu wa kweli ni nani? Soma Yohana wa kwanza 5:20. Usikie vile wanasomanga hii andiko vibaya. Yohana wa kwanza 5:20. Kitabu cha Yohana wa kwanza 5:20.
5:20 unasema, nasi twakujua kwa kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Mwana wa Mungu amepita kuja,
naye ametupa akili, kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
naye ametupa akili Yaani huyu mwana ndiye ametupa akili tujue yeye wa kweli,
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli,
nasi tuko ndani ya huyo wa kweli,
yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndani ya mwana yake Yesu Kristo.
Huyu ndiye Mungu wa kweli.
Huyo ndiye Mungu wa kweli.
Kweli.
Kweli. Swali, nani ako ndani ya Mungu wa Kristo? Nani ako ndani yake? Ni Baba. Kristo anasema Baba ako ndani yangu. Sasa yeye ndiye anatufanya tujue Mungu wa kweli ambaye ako ndani yake. Sasa Baba ndiye Mungu wa kweli. Wacha nisomee Zaburi 100. Zaburi 100:1 mpaka 2.
100.
Zaburi 100. Mstari wa kwanza mpaka 2.
Unasema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha.
Endelea.
Njooni mbele zake kwa kuimba.
Basi njooni mbele zake kwa kuimba. Basi naomba Wakristo wako Kristo wakuje watuimbe nyimbo kama mbili tatu hivi.
Happy Sabbath. Happy day. Wangapi wanafurahia mafundisho ya leo? Simameni tumtukuze Mungu. Simameni tafadhali kila mmoja.
Tuanze tuendelee. Wimbo uchaguzi. Namba 80. Wimbo namba 80.
Tupe moto wa uhai uliowaka zamani. One, two, three, start. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu? Kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale, Bwana, kumbuka na kwa rehema, zihuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Song number 4. Jina la Yesu salamu. One, two, three, start. Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni, mbinguni hukumu na enzi, mpeni enzi, enzi, enzi na enzi, mpeni enzi na apewe kwenu, watetea dini, watetea dini, mguseni Bwana wenu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Enyi mbegu ya rehema, na isifuni, na isifuni, mmeponywa kwa rehema. Na enzi, mpeni enzi, enzi, enzi na enzi mpeni.
Amen. Tufikishe uimbaji hapo, mkaribishe mtumishi mwingine.
Haya, watoto wa Mungu, hamjamboni? Hamjamboni tena? Unajua kuko na watu wa Mungu na watoto wa Mungu, si ni kweli? Watoto wa Mungu ni wale wanaendeshana na Mungu, lakini watu wa Mungu ni watu wa dunia, si ni sawa? Kwa hivyo tuwe tukijua watoto, kuko na watoto wa Mungu na kuko na watu wa Mungu. Ni kwa vile uko na watoto wako na watu wenu, si ni tofauti? Watoto wako ndio unawalisha kwanza, alafu ukirudia watu we. Kwa hivyo sasa hapa ni watoto wa Mungu, tuko watoto wa Mungu, si ni sawa?
Sasa ni wakati wa matangazo. Tupige magoti tuweze kuomba. Baba wetu, tumekushukuru kwa vile umetuunganisha hapa. Wakati huu ni wakati wa matangazo. Mungu, tunakuomba unitumie kama chombo, Roho wako aniongoze. Mungu, nakuomba, kuna wengine wako na huzuni, Mungu wakumbuke. Wengine wako na machozi, Mungu wafute. Na tunaomba haya machache kupitia kwako na kwa Yesu aliye Bwana mkombozi wetu, tunaomba na kuamini. Amen. Haya, matangazo iko hivi. Wazee wote kesho saa 3 tutaelekea Athi River. Wazee wote wa makanisa wote tutaenda wapi? Athi River saa 3 kamili, na tusichelewe. Tuko pamoja? Athi River. Athi River, ukipanda gari hata ya Kitengela, ushuke pale kunaitwa Fanilas, utaenda 15 minutes kufika hapo kwa kanisa, kwa shule hiyo. Haya, tangazo ya pili. Kioko, wapi Kioko? Kioko, simama tafadhali. Mnaona huyo mtumishi? Huyu ndiye treasurer wa kanisa. Huyo ndiye treasurer wa kanisa. Kwa hivyo, mtu mwingine akikwambia yeye ni treasurer, si halali. Tuko